Ni Jumatano tulivu tukiwa pamoja kabisa ndani ya Wednesday Live na tukiwa tunaangazia yale ambayo yanakwenda kutufungulia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Naitwa Patrick Nyembera, lakini leo hii kwa ajili ya kuanza kuwakumbusha wapi tulipomalizia na wapi tunapoanzia, nipo na wachambuzi wa NBC Premier League, wachambuzi wa Azam TV, wachambuzi ambao wamebobea sasa katika soka la Tanzania na nje ya Tanzania, lakini wao wakiwa wanalikuza na kuhakikisha kwamba wanafuatilia kila nukta kwa kile ambacho kinafanyika kwa wachezaji, timu, mfumo mzima wa soka. Na hivi tukiwa tunaelekea katika ligi ya NBC, nipo na Godwin Muro pamoja naye Ramadhani Mbwaduke. Mbwaduke sasa hivi bwana atakuwa ametuzidi.
Mm.
Atakuwa ametuzidi.
Kwa nini mzee?
Ile Mbwaduke nini ile?
Stats.
Mbwaduke Stats.
Maana najua wakati ligi imesimama hapo watu watakuwa wamemwagika sana kwenye
Yeah, yeah.
Yeah, ni kwa sababu
Mbwaduke Stats.
Mm.
anapenda kufuatilia kujua small small details, vitu vidogo vidogo vile tunapata kwenye Mbwaduke Stats, Sport Next Level kwenye YouTube.
No.
Yeah.
Sasa mimi nataka leo wewe na mathematician hapa,
Yeah. Yeah.
Naam.
mzee wa mahesabu. Sasa hivi naye anatuzidi kwa sababu ana kiwanja pale nyumbani.
Yeah.
Kuna siku nyingine tusimuone akwambia bwana mimi naombeni tukae Mwenge tu hapa. Ingawa mimi nimemzidi pale, mwenyeji wa Mwenge, mimi nina siti ya kudumu pale.
Ah, we kitambo sana.
Ya, lakini tunaangalia kwenda kwenye ufunguzi wa ligi kuu ya soka NBC.
Yeah.
Moja ya ligi bora, na najua takwimu unazo vizuri sana Mbwaduke, kwa nini ligi bora na kwa nini inazidi kuwa ligi bora kutokana na yale ambayo tunaona katika sajili ya timu mbalimbali za soka za hapa nchini.
Yeah. Kabisa.
Tukiwa tunaenda kuangazia hiyo, tumepita katika matamasha likianza la Simba Day kamalizia Yanga Day, lakini kumekuwa pia na success ya Azam team kwenda kupata kikombe pale dhidi ya Rayon Rwanda, na maandalizi yakiwa mengine kwa timu nyingine za ligi.
Na Rayon.
Kubwa kwangu mimi ni kuangalia ngao ya hisani ambayo inakutanisha timu nne, mechi mbili siku moja, tunapata finalist, tunakuja kumalizia kwa Mkapa.
Yeah. Yeah. Naam.
Ila mimi sasa nitageuza.
Yeah.
Tageuza kwa maana gani?
Naam.
Kwamba Coastal Union na Azam FC zimekuwa zungumziwi sana, ingawa tumeona kwamba wana maandalizi na wamesajili kisawasawa, na hawa wanaume wanakutana kule Zanzibar, mmoja akiwa anaiwakilisha nchi katika klabu bingwa, mwingine kombe la shirikisho.
Kabisa. Yeah.
Uondo wa fainali hiyo, yani kwamba tunayo wa shirikisho, tunayo wa klabu bingwa, na huku tunayo wa shirikisho, tunayo wa klabu bingwa.
Yeah.
Sasa twende katika hii, nikianza na wewe Ramadhan, tukiangalia pre-season ya Azam na kile ambacho tumekiona mpaka sasa hivi kinatujenga kutupa taswira gani kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union?
Yeah. Kwa picha ya haraka inayotujengea ni kwamba ni aina ya mechi ya kuvutia sana na ina hadhi inayoendana na kanuni za michuano, kwa sababu michuano hii, mechi ya kwanza unaohitaji hiyo Coast dhidi ya Azam pale New Amaan Complex ni nusu fainali, na ina hadhi ya nusu fainali kwa sababu kwanza kwa performance yao, kwa viwango vyao walivyoonyesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, lakini pia kwa namna wanavyojiandaa kwenye kipindi hiki cha maandalizi ya msimu mpya. Tunajua Azam waliweka kambi kule Morocco. Azam ni miongoni mwa klabu zenye ukwasi wa hali ya juu, tajiri sio tu Tanzania lakini East Africa na Afrika, miongoni mwa timu zilizozaliwa miaka ya karibuni lakini zikiwa na ukwasi wa fedha, yani jamii ya Mamelodi Sundowns, jamii ya Pyramids ya Misri, ndio design ya Azam. Sasa wameimarisha sana kikosi chao, kuna wachezaji wengi nyota. Siku hizi chimbo lao lingine lipo Amerika ya Kusini, Colombia, kina Blanco wamekuja kuongeza idadi, wamekuja kuungana na wenzao kina Fuentes Mendoza, lakini na vipaji vingine kutoka barani Afrika. Hapa tunazungumzia kina Frank TSS hiyo na wengineo. Lakini wakati huo Coastal Union nao hawako nyuma. Tunajua Coastal Union kilichowafikisha hapa walipo leo hii katika msimu uliomalizika 2023/24 ni uwezo wao wa kuwa na ulinzi imara. Sehemu ya ushambuliaji haikuwa nzuri sana, pengine ni mikakati ya timu, pengine wale waliokuwepo hawakufanya vizuri sana. Ushahidi ni kwamba kuna baadhi wamewapa thank you. Tunazungumzia kina Roland Biako, au wote ni viungo wa ushambuliaji na ushambuliaji. Tunazungumzia Haji Ugando, tunazungumzia Crispin Ngushi, tunazungumzia Ajib Ibrahim. Manake unaona kabisa ni nature wachezaji ambao wamewaacha hawa ndo walikuwa wa kwenda kuzalisha mabao. Lakini kwenye ulinzi wamejiimarisha zaidi. Wamechukua kama Ramadhani Mwenda kutoka KCB ya Kenya, beki mrefu, beki mwenye kujua namna gani ya kusoma mipira ya upinzani wakati anakwenda kwenye lango lao. Lakini wana Mukrim Isa, yeye ni miongoni mwa nyota mabeki wa kati. Yaani unapozungumzia Ibra Baka, unapozungumzia Ame, make Zanzibar Kwenye maeneo ya mabeki wa kati inafahamika hivi karibuni amekuwa akizalisha wachezaji wazuri sana. Sasa Mukrim ndio gumzo Zanzibar, lakini yeye ndo atakuwa anaibeba Coastal Union na wenzake pale katika mechi hii, ambako yeye na maana wamechukua mbadala wa nafasi za kina Feli Mulumba ambao wamempa thank you. Kwa ujumla tu Coastal Union msimu uliomalizika ilikuwa ndio timu ya pili kwa ukuta mgumu baada ya Yanga, kwa sababu Yanga aliruhusu mabao 14, Coastal Union aliruhusu mabao 19. Lakini walikuwa ndio timu miongoni mwa timu nne zilizofunga mabao machache, walifunga mabao 22 wakati waliruhusu mabao 19. Lakini wanakutana na Azam, ndio timu ya pili kwa kuwa na safu kali ya ushambuliaji katika ligi kuu Tanzania bara. Yanga walikuwa ndo vinara, walifunga mabao 71, Azam mabao 63. Lakini Azam walikuwa watatu kwa ukuta imara. Sasa unaona hizi timu hizi zina aina ya rekodi ambazo unaona ni kuna baadhi ya maeneo ni nyeupe na nyeusi ambao unapata tunasema contrast katika kuangalia, kwa sababu kuna ambao katika msimu uliomalizika chini ya David Ouma wanapenda sana wewe kuja alafu wakudhuru alafu mechi imeisha.
Yeah.
Kwenye ligi kuu tunajua mechi zao mbili, Dar es Salaam 1-0 walishinda Coastal Union, I mean Azam, bao la Feisal Salum Feitoto. Kule Tanga Azam ilibidi waje kusawazisha kwa Faisal Salum baada ya kutanguliwa katika dakika ya 60 na mechi isha 1-1. Sasa ndo hizi timu ambazo zinaweza kukutana, unaona ni nusu finali ambayo tunatarajia itakuwa nzuri sana.
Na kuna malipizo ya Mwanza hapa.
Yes.
Of course.
Kwenye kombe la
Yes.
La shirikisho
CRDB.
Yes, kombe la shirikisho la benki
ya.
Yeah.
CRDB. Hakika. Yeah.
Haya. Amezungumza Rama hapa, lakini ukuta huo ameuzungumzia na wengi wakawa nafikiri kwamba inawezekana kipa bora wa ligi kuu ya
Naam.
Yeah.
soka NBC Matampi hata kuwepo, lakini Matampi yupo na Coastal Union.
Yeah. Na. Na.
Ule ukuta bado unaongezeka.
Amesalia.
Lawi bado tunaangalia anafanikiwa au afanikiwi katika sakata lake ambalo linaendelea na huku alipoenda kufanya majaribio.
Yeah.
Wanaenda kukutana na Azam. Tukumbuke hiyo Azam yenye safu kali pia, Kipre Junior hayupo.
Yeah.
Yeah.
Eh? Kashaondoka katika timu hiyo.
Kabisa. Amekwenda MC Alger, Mouloudia Club.
Yeah. Kabisa.
Na nafikiri ni nyakati ambazo Azam wametengeneza ukwasi mzuri kupitia Kipre.
Yeah.
Na ukimgusa Kipre unazungumza miongoni mwa wachezaji ambao walitazamiwa kwenye kutengeneza upana wa kikosi kuelekea kwenye mashindano magumu ya Champions League. Huenda naye alipaswa kuwa miongoni mwa figures muhimu kwenye kikosi.
Yeah.
Lakini scouting yao nafikiri imefanya kitu bora sana kumreplace Kipre na Ivory Coast mwenzake Frank Tiesse, ambao kwa namna ambavyo alikuwa akifanya Ivory Coast na ambavyo amefuatiliwa sasa akiwa na Azam FC, kwa sababu kufanya Ivory Coast ni jambo moja, kuja kukopi na kupaste kile ulichokuwa unakifanya ni jambo lingine la ziada.
Yeah. Yeah.
Yes, ukiwagusa Azam na Coastal kuna maeneo hawapishani sana kwenye maingizo ya wachezaji wapya na wale wanaobakia kwenye uti wa mgongo wa timu. Unajua umemgusa Ley Matampi, nikakumbuka miongoni mwa magolikipa bora ambao wamewahi kufanya vizuri katika nyakati za mwisho za keria yao na bado haikutoa ushawishi kwa timu zingine kuwachukua, labda kwa kigezo cha umri ama ana muda mfupi tu kuelekea mwisho. Kwa mfano Ley Matampi nilitegemea labda angekuwa na soko kubwa sana hivi karibuni, na labda ni kwa sababu sijafanya utafiti mkubwa kiasi hicho kujua timu ngapi zilimhitaji zikamkosa na kwa nini, lakini kubakia Coastal nafikiri kwangu mimi ni usajili wangu wa pili bora baada ya David Ouma kubakia Coastal.
Yeah.
Yeah.
Kwangu mimi.
Yeah.
Unakumbuka Waingereza wakati mzee Wenger anafanya makubwa na Arsenal, walisema Arsene Wenger is the second best product from France after kile kinywaji kinalipuliwa kwenye masherehe, tusikitaje kwa sababu ya mambo
Best. Yeah. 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 Yeah.
Ya business.
ya kibiashara.
Yeah.
Wakasema baada ya kinywaji kile kuingia Uingereza, imported product bora ya pili ni Wenger. Kwa mimi nafikiri kwa Coastal product yao bora ambao waliizalisha msimu uliopita na wanakwenda nao msimu huu, nafikiri moja ya assignment bora ambazo wamezifanya ni kocha mwenyewe David Ouma, kwa sababu kama aliweza kubadilisha viwango vya wachezaji vya kawaida vikaitengeneza timu iliyokuwa bora, Coastal hii ambayo inakuja kucompete mpaka kwenye top 4, nafikiri kwangu mimi yule ndo alikuwa mkono wa uumbaji, ile molding hand kwa Coastal Union.
Yeah.
Kwa kumbakisha yule, alikuwa anafahamu password zake ambazo alikuwa anavyoziseti kufanya ile rhythm ya timu ionekane.
Lakini kuna wachezaji wengi ukimwacha goalkeeper Ley Matampi, nimeona kina Miraji Abdallah bado wapo, akina Jackson Kataga Shiga bado wapo, Semfuko bado yupo, Gwalala bado yupo. Kwa hiyo mimi of course Triple G miongoni mwa
Triple G.
Mtakatifu.
viungo ambao box to box walikuwa na energy kubwa sana msimu uliopita. Yeye na Semfuko ni partnership ambao mwalimu yoyote ambaye anatamani kucheza na vijana atatamani kuwa nao. Nafikiri hiyo kwangu mimi imekuwa bora sana. Hata kuondoka kwa kina Feli Mulumba, Lame Kilawi, kina Roland Beku na kadhalika, kina Ajibu hawa bado wana skeleton yao nzuri. Na kuna nyongeza ambayo nimeiona kwangu mimi, anaweza akawa surprise kubwa sana. Ukiacha defender aliyemtaja Mbwaduke, wamemuingiza Abdalla Hassan Abdalla, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ndio promising katika ligi ya Kenya
Yeah.
Yeah.
wakati huo wakiwa Bandari, miongoni mwa wachezaji ambao walisadikika hata wasingecheza Afrika kwa ubora wao wote, lakini kuna nyakati kiwango chake kilikuwa kinapanda na kushuka, na kuna nyakati unakumbuka
Yeah.
Yeah. Ligi ya Kenya ilipata msimu.
ligi ya Kenya ni kama vile ilikuwa imedidimia kwa kiasi kikubwa, imeanza kufufuka hapa juzi, na unaona hata udhamini wa Azam Media unakwenda pale, kuna kitu utaenda kuiboost.
Kuinua.
Lakini sasa kuna material ambazo utazipata kwenye ligi hiyo bado zinaendelea kuwa bora. Msimu uliopita tumeona material kama kina Elvis Rupia, umeona kina Duke Abuya wamewasha msimu mmoja, Duke yuko Young Africans na jana alikuwa na mchezo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa Abdallah Hassan Abdallah, kwangu mimi nafikiri ni boost nzuri kuelekea michuano ya kimataifa, na test nzuri ndio itaanzia kwenye mada yako sasa ya ngao. Kwa hiyo nikiwaangalia tu nimeamua kuwaangazia zaidi Coastal kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwa Azam unamwangalia Dabo ataumiza kichwa tu kwenye kufiksi kwenye ile kundi la wachezaji bora aliokuwa nao, amegonga karibia kila kona ya Afrika na Amerika, anaenda kuwafiksi vipi ndo mtihani wake mkubwa, kwa sababu kuna eneo hapa tunaulizana Samake, una kina hawa kina Mtasigwa, sio unaongea kina Yahya Zaidi, eneo la of course kina Bajana wakipona, eneo la kiungo tu kina Eva Metha, eneo tu la kiungo unajiuliza.
Yeah. Yes. Bajana kapona mfano.
Na nafahamu hapo kutakuwa kidogo kuna absent ya Yaya Zaidi ambaye amefanyiwa upasuaji.
Yeah, zaidia.
Oh yes,
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni miezi kadhaa hapo.
yeah, kabisa.
Kwa hiyo hii mechi naenda kuiangalia Yaya Zaidi hayupo.
Hayupo, yeah.
Of course hayupo, lakini kwa kundi kubwa alilokuwa nalo na michezo ya kirafiki aliyoipata, mechi bora ambayo naweza kusema inaweza ikawa ni nzuri kwake kumrudisha kwenye kufanya assignment upya ilikuwa ni ile ya Wydad Athletic Club.
Yeah.
Hakuna mechi bora walimu wanazipenda kwenye pre-season kama mechi ambayo itampa assignment. Ukiona unacheza kwenye pre-season unaona timu yako tu ina flow, ina rhythm, inashinda, kuna wakati unakosa sasa testi halisi ya naona nini katika maabara yangu ya pre-season.
Ya kuboresha.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni mechi bora sana kati ya quality fulani kubwa sana inayotokana na ubora wa wachezaji mmoja mmoja dhidi ya quality kubwa inayotokana na kocha mwenyewe, kwa maana David Ouma. Unaiangalia Coastal ni unamtafsiri yeye David Ouma. Azam FC na mheshimu Dabo, lakini unaanza kuitafsiri timu kwenye talent na quality kabla ya kulitazama benchi la ufundi.
Yeah.
Naam.
Mbwaduke, nirudi hapo.
Yeah.
Mtoa mada ni Muro.
Muro, now.
Mtoa mada hilo.
Ndio.
Naomba niliweke sawa.
Yeah.
Tunazungumzia maeneo mawili na ameweka wazi kwamba hapo nazungumzia quality ya wachezaji
Mm.
Yeah.
na kocha.
Mm.
Hapo nazungumzia kocha na wachezaji.
Mm.
Lakini hali inakuwa vipi pale unapoleta namba kubwa ya wachezaji wapya kwa namna hii, na pale unapoleta wachezaji wapya lakini ambao hawajazoea labda au tuseme hawapo katika ligi ya ukanda huu ya Afrika? Nikizungumzia umegusia wachezaji ambao wameingia Azam, ambao wametoka Ivory Coast, Colombia na sehemu kama hivyo.
Kina Blanco, kina Fuentes.
Adaption ya wachezaji kutoka Amerika ya Kusini katika ligi ya Tanzania ipo vipi?
Yeah.
Wachezaji kutoka West Africa iko vipi? Wachezaji kutoka Kenya, Uganda, nao adaption yao ipo vipi katika ligi, ili tuweze kuona sasa hiyo battle inakuwa namna gani?
Unajua unapozungumzia adoption kwa maana ya mchezaji kuendana na mwenendo wa timu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, inahusika na masuala ya kijamii pia. Uzuri wake unapozungumzia Amerika ya Kusini, mambo yao mengi yanafanana na Afrika.
Kabisa.
Wote ni wapambanaji, anapotoka pointi moja pointi nyingine, anapotoka kuvuka bara lingine, anachoenda ni kufanya kazi ili mwisho wa siku yeye kama breadwinner anayepeleka riziki nyumbani anaenda kufanya kazi, sio kabisa kabisa.
Watu wa Medellin hao. Naambia watu wa Medellin kwenye chakula chao wakikosa maharage ni ugomvi.
Unaona sasa?
Yaani wakikosa maharage utafikiri Wazaramo.
Yeah. Kabisa. Na ushahidi Hawa ni binadamu wanaishi katika mazingira yetu.
Yeah.
Fuatilia hao waliowahi kuwapo hapa nchini kutoka Amerika ya Kusini. Yupo umemkuta katika issues ambazo zinamtoa mtu mchezoni. Yaani issue huyu ndo wa klabu sana, mtu wa mambo ambayo issues za discipline kwa ufupi, za kinidhamu. Ukuti kwenye ndani ya Azam waliwahi kupita Simba, waliwahi kupita Yanga, sijawahi kusikia mimi mchezaji kutoka Amerika Kusini, maana wamepita wengi wakahusishwa na issues za nidhamu, maana wanakuja kikazi zaidi. Tukija uwanjani katika soka la kisasa ambalo ndilo Azam wanalicheza, Coastal Union wanalicheza na klabu zetu katika ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, wanazungumza lugha moja, ni mifumo tu. Kama mfumo kwa mfano wa Azam, mfumo mama msimu uliopita ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Wakati mwingine wananyumbulika wanakuwa na 4-3-3. Wakati mwingine wananyumbulika wanacheza basic ile ya 4-4-2 baada ya golikipa. Kwa hiyo kwenye lugha ya kimifumo hapo hakuna tatizo, maana dunia nzima ndivyo inavyochezwa. Isipokuwa sasa issue ya mwalimu kuona nani atatekeleza wajibu huu akiwa na fulani. Hii ndo maana wameenda Morocco. Umeshaona? Lakini uzuri mwingine katika hiyo mada ambayo naenda kuichangia zaidi ni kwamba hizi timu zina mazingira fulani ya kufanana sana katika msimu uliomalizika na tunaokwenda. Kwanza kwa Coastal Union yenyewe ina miaka 20 plus, haijawahi kuwakilisha taifa katika michuano ya kimataifa.
Yeah.
Hii itakuwa ni mara yao ya kwanza baada ya miaka mingi. Lakini Azam mara ya mwisho kuwakilisha taifa la Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa msimu wa 2014 15 baada ya kuwa bingwa unbeaten 2013 2014.
15.
Mara ya mwisho, yes, mara ya mwisho wao walau kumaliza katika nafasi ya pili ilikuwa msimu wa 2015 16.
Takriban miaka 9 hiyo.
Kwa hapa kuna kazi kubwa imefanyika ndani ya management ya Azam kama taasisi ili kuchukua nafasi. Kumbuka waliyemreplace, waliyemtoa pale ni timu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Unazungumzia mnyama Simba. Umeshaona?
Yeah.
Amemtoa pale, sio kazi rahisi hata kidogo. Vita yao ilienda mpaka mwisho. Kumbuka walikutana na Simba wakala 3-0. Kwa hiyo ilikuwa kama wangekuwa hawana utulivu kama taasisi na benchi la ufundi, tayari pale walikuwa washatolewa kwenye mstari. Lakini wao wakastiki kwa kuhakikisha michezo yao wanafanya vizuri, kila mmoja acheze zake. Simba wakateleza dhidi ya Kagera Sugar, kama mtakumbuka vizuri kule Kagera. Azam wakaenda wakichukua nafasi wakiona pointi yote 69, lakini Azam kwenye ufungaji walikuwa vizuri sana, mabao 63, wameruhusu mabao 21. Simba wakifunga mabao 59, wameruhusu mabao 25. Lakini kingine kinacho wakutanisha katika kitabia ni timu ambazo hivi karibuni kabla ya msimu huu ulioisha zilikuwa zinakosa utulivu katika kuvumilia makosa ya mabenchi ya ufundi na wachezaji wao katika kudeliver, katika kutoa kile ambacho anakitarajia. Yaani utasikia chicks kwenda, sijui nani katoka, nani katoka. Kuanzia kina Stuart Hall kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Wamepita wengi hapa mpaka Mwalimu.
Kina Aristika Sioaba.
Yes. Lakini kina Kadena wote walipita. Lakini ilipofika kwa Yusuf Dabo tabia ilianza kurudi ile.
Msahau Omoga pale wapo ubingwa.
Wote wote.
Sasa usimalizie hiyo ili tuende na tuwafanye watazamaji wetu waweze kurejea, kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi ambavyo vinazungumzwa na unapaswa sana kufahamu, licha ya mechi ya watani wa jadi ambayo itakuwa inapigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Amani New Amaan Stadium, kutoka kuna mechi kati ya Azam FC na Coastal Union, na hii ndio inazungumziwa kwa kiwango kikubwa.
Yeah. Yeah.
Je, uwekezaji ambao umefanywa na Azam FC, Abubakar Bakhresa, Yusuf Bakhresa, Omar Bakhresa, unaendana na kile ambacho kipo kwa Coastal Union na El Sawad ambao yuko kule, wakina mzee Othman hao na wengine wanachama wa timu hii ya Tanga, wakina Mguto, sijui kama wakina Razak bado wapo huko, Mwameja naye sijui kama anahusika, lakini hiyo ndio Coastal Union ambayo ina fan base kubwa inayoibukaga wakati wanataka la kwao. Twende katika break, tutarejea. Tumerejea ndani ya Wednesday Live na nipo pamoja na wachambuzi ambao umewamisi sana katika ligi kuu ya NBC, wachambuzi wa Azam TV, Azam Media, Azam Sports, Ramadhan Mbwaduke pamoja naye Godlisten Muro. Matakwimu ni sehemu sahihi kabisa ukizungumza kwa Mbwaduke Stats, ambaye yeye mwenyewe sasa hivi simuiti Mbwaduke, ni Mbwaduke Stats. Wewe ni mtu wa stats sana. Na wakati tunaenda katika break hapa, ulikuwa unatupa ule mtiririko wa timu hizi kutokuwa na uvumilivu katika misimu kadhaa iliyopita.
Yeah. Yeah. Wa makocha kabisa misimu ya nyuma hakika.
Yeah.
Sasa Azam management yao ikawa very strong katika msimu uliopita. Wamemleta Yusuf Dabo.
Yupo na mwenzake Bruno Ferri Mfaransa, wanafanya tu siku mbili tatu, matokeo yamekuwa hasi tayari. Mashabiki wa Azam, wapenzi, wanachama, pressure kubwa kama kawaida, wanajua kabisa anaondoka huyu. Tena wanakwambia atafika huyu. Management
Mapinduzi Cup ndio waga sehemu yao.
kabisa, management kasema no, wakaweka pamba masikioni, sisi tunaye huyu, mipango yetu, ramani yetu, tunakotaka kwenda unayo wewe Yusuf Dabo. Kwa hiyo ina maana ikafanya kuwe na utulivu benchi la ufundi kuanza kuimplement vitu walivyovipanga. Lakini wakati huo wachezaji wanajua kabisa la, kumbe hapa sasa inabidi tutulie kwa sababu timu ipo nyuma ya kocha, tofauti na pengine misimu ya nyuma.
Hamna zengwe.
Hamna zengo. Hilo hilo ndo limetokea Coastal Union. Coastal Union nayo yani wanafaya, wanaajiri, wanafaya. Kuna wengine wanajirudia rudia. Pep Guardiola mnene ni miongoni mwa waokoaji wao, lakini kuna kina Kolongo, kina Lazaro.
Joseph Lazaro lakini yupo.
Yani kabla ya msimu uliopita wana rotate.
Melis Medo hao.
Melis Medo wote wamepita, wamepita, wamepita. Lakini wakafika kwa Fikiri Elias, baadaye wakaona tumlete David Ouma. Hapa sasa ndio ikawa ndio Yusuf Dabo wao sasa. Nao wametulia kina Mguto na wenzake kwamba tupo na Ouma akiwa nafikiri. Of course baada ya msimu kumalizika na kupata walioyapata, Fikiri wamempa thank you, wamemletea Ngawina Ngawina kama msaidizi wake. Kwa hiyo unajikuta zina karakta za kufanana kwamba kumbe mpira wa miguu sio kama kuwasha taa ya umeme, taa inawaka taa inazimika. It's a process, ni mchakato. Matunda wanayaona. Kilichopo makocha wa kila mmoja kwa rasilimali alizo nazo akatumia talanta yake, maarifa yake kuleta mafanikio. Yusuf Dabo amejitahidi kukuza uwezo wa mchezaji moja moja. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Pascal Msindo, mwanzoni mwa msimu hakuwa regular starter katika kikosi cha Azam. Pale kuna beki bora wa Chani anaitwa Sidibe. Unaingiaje pale Msenegali? Alafu kocha anatoka Senegal. Pascal Msindo ni zao la kutoka kwenye Azam Academies. Ameinua kiwango kiasi kwamba Sidibe inabidi atulie tu kwa utulivu kabisa. Yani Pascal Msindo mpaka national team upo.
Kashusha ya zaidi kwenye nafasi yake akamweka.
Ya zaidi kamleta hapa sasa, kaleta discipline kwa Akaminko kwa sababu Akaminko pale alikuwa yeye ndo mtawala anatamba. Lakini kuja ya zaidi manake nampa discipline kwamba tayari kuna mwenzangu hapa. Kumbuka huyu ni kiungo ushambuliaji ya zaidi, alafu anakuja kwenye majukumu ambayo wakati mwingine manake inategemea katika wawili mnavogawana pale. Defensive role yeye anakuwa kama ndo tunasema kama mhimili pale katika mwenendo wa timu ya zaidi. Miongoni mwa mafanikio ya Azam pia alianzia hapa katika mabadiliko. Umeshaona? Lakini kwa Coastal Union kwanza
Na hisi pia unachokizungumza iko nimeona kwenye pre-season Tepsi Evans karudi, alipelekwa kwa mkopo KMC
Yes.
yeah.
katika hao vijana unaowazungumzia.
Sasa hiyo ndo utajiri ukishakuwa na rasilimali ya kutosha, kwa sababu timu nyingine Tepsi Evans huwezi kumtoa kwa mkopo, lakini kwa kipaji chake chote akamwambia hebu nenda katulie kwanza. Ina maana amerudi, anaona mifano wenzake kina Pascal Msindo walichokifanya kina Mwaikenda, naye ili ni darasa lingine la kumfanya awe strong zaidi. Feisal Salum Feitoto ni kiungo tunamjua, tena kiungo ambaye ni mzuri kama kiungo mkabaji, halafu kwa Nabi Yanga akawa kiungo mshambuliaji mzuri. Kwa Dabo yote anayafanya, lakini sasa amekuwa ndio top scorer namba 2 katika ligi kuu Tanzania bara, lakini wakati huo sio tu anafunga kama false nine, kama mshambuliaji bandia, lakini anatoa pasi saidizi za mabao 7, mabao kafunga 19, lakini amepiga mashuti 60, ndio mpiga mashuti namba 2 ligi kuu msimu uliomalizika. Baada ya Aziz Ki mashuti 90, anaifuatia Feisal Salum Feitoto mashuti 60, lakini amelenga lango mashuti 35, goli zile 19, ana 7 ameziongeza. Ni performance, mchango wa mabao kwa Azam nzima 41% ni kwa Feisal Salum Feitoto. Lakini kwa Coastal Union nako vivyo hivyo, David Ouma amemfanya Charles Semfuko, unavyozungumza viungo wa maana kabisa alitoka kuzungumza Muro hapa, ni pamoja na Charles Semfuko ambaye ni kijana juzi tu alikuwa anawania sasa tuzo ya mchezaji bora chipukizi ambaye ilikwenda kwa Rahim Shomari wa KMC, lakini yeye alikuwemo katika majina ambayo kwenye podium pale. Semfuko amefunga goli 4 japokuwa yeye ni kiungo na ndo mfungaji mwenye mabao mengi ndani ya Coastal Union.
Costa, yes.
Sasa hapa ndo uone tofauti ya falsafa. Azam anaongoza kufunga mabao, amefunga mabao 19 na assist 7. Mfungaji bora wa ndani ya Coastal Union katika ligi ana mabao 4 Semfuko. Maanake mwisho wa siku brain ya timu katika kuiendea mechi lazima inarudi kwa aliyesema kwamba usajili bora, tunazungumzia David Ouma. Vinginevyo wewe unaikuwa na mchezaji aliyefunga mabao mengi ana magoli 4 kati ya mabao 19, unaingia ndani ya top 4 kwenye ligi bora namba 6 barani Afrika, maana una kitu wewe kocha.
Lakini financial power ya Coastal Union ikoje sasa hivi?
Coastal Union hicho nacho ni cha msingi sana, ndio maana wana collect, wanakusanya wachezaji wenye vipaji. Sasa hivi hapa tunazungumza wameattract, wameshawishi wadhamini 7 wanaweka pesa zao pale. Miongoni mwao ni kampuni ya Azam.
Umeshaona? Kwa sababu kampuni ya Azam imewekeza katika klabu nyingi. Azam Football Club ni miongoni mwa wanufaika wa wadhamini wa kampuni ya Azam. Maana watu wasichanganye hapa. Katika masuala ya kibiashara hizo ni kampuni tofauti. Azam FC wangekuwa hawana mwenendo mzuri, hawawezi kushawishi kampuni kama ya Azam ikawekeze kwenye Azam FC.
Azam. SSB hiyo sasa.
Yes, SSB. Na lakini wakati huo huo Coastal Union kwa hiyo na makampuni 7. Kwa hiyo financially, kifedha hawako vibaya hivyo, hawaifikii Azam. Hii inafahamika. Klabu nyingi hazifikii Azam, sio tu Coast, sio tu wa Tanzania na East Africa na Africa, zipo chache, nimetoka kusema awali. Lakini nao wako vizuri, hawashindwi kumbakisha mchezaji kama golikipa Ray Ngimbi Matampi. Pressure ilikuwepo ya kumsajili, asikudanganye mtu. Lakini pressure huwa iko katika masuala ya mwisho wa siku kile cha kupeleka nyumbani.
Mzigo.
Sasa Ray Ngimbi Matampi ambaye amecheza saves 39 ligi iliyoisha, ndio best katika kucheza saves. Achana na clean sheet hapo ambayo ni bora, lakini clean sheet mimi wakati mwingine ni ya timu, uchezaji ule kwa pamoja.
Nakumbuka ulikuwa unazungumza ukasema unatamani hii zawadi ibadilike.
Yeah.
Kwa mfano miongoni mwa ligi ambazo zitaonyeshwa kupitia kisimbuzi cha Azam
Iwe.
Yeah.
ni ligi ya Italia, Serie A.
La Liga ya Italia, Serie A.
Syria.
Yeah.
Serie A golikipa bora anapimwa kwa idadi ya saves na sio clean sheets.
You see?
Ndio maana hata msimu uliopita alichukua nafikiri golikipa wa Bologna, something like that. Kwa hiyo kwa Serie A wao, kwa sababu ndio ligi ambayo inatambulika kama defensive tactical league, ligi ya kimbinu zaidi za kiulinzi, wao wanamtambua golikipa bora, kazi yake mama kubwa aliifanya ni saves.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi timu ambazo zina ukuta mdhaifu, defensive na midfield dhaifu, makipa wanaweza kufaidika sana.
Naam.
Kwa sababu
Yes.
Of course.
mipira inafika kwao kuliko hao wengine.
Nikupe mfano Pato.
Yeah.
Na ile role yake, kwa maana goalkeeper. Watu wanachotofautisha ni goalkeeper na ball catcher.
Yes. Yes.
Goalkeeper kazi yake ni, yani ukitafsiri ni ku keep the goal. Yani wewe ni kulitunza goli lako lisidhurike, iwe kwa kifua, kwa kichwa.
Safe.
Lakini ball catcher ndo watu wengi wanataka kuwasifia, yani lazima kanyaka
Ruka nao.
Kama nyani.
ka save. Kwa hiyo timu nyingi ambazo utakuta kwa Italia zina ulinzi ama system mbovu ya kujilinda ndo zinatoa magolikipa bora, kwa sababu kazi yake kwenye kuzuia ile goal line, mpira usivuke, kwa maana ile sheria namba 10 ya FIFA, kwa maana method of scoring, si mpira uvuke na circumference yote. Yeye ile kazi yake ndiyo mama, ndo anapewa golikipa bora na sio clean sheets.
Ulikuwa unasema kitu gani?
Sasa ukiona hivyo inawezekana wataalamu wetu katika bodi ya ligi na TFF pengine hii wanaijua sana. Unajua kwa sababu gani? Ray Ngimbi Matampi kacheza saves 39. Miongoni mwa wapinzani wake katika kuwania ile tuzo si Djigui Diarra. Djigui Diarra amecheza saves 19. Can you see the, unaweza ukaona tofauti eh? All in all, kuna mambo mengi ya kujadili, lakini wao wana vigezo vingi wameangalia, hatuwezi tukajua kwamba ni hilo tu wameangalia.
Ni nini ambacho wamepitia? Yeah.
Lakini kwa ufupi ni kwamba kama una ukwasi wa kutosha huwezi ukawa na Ray Ngimbi Matampi. Na uzuri kwa makipa wanavyokuwa wenyewe wanasema ni kama mvinyo, ndio uimara na ubora unaimarika. Ray Ngimbi Matampi kwa age yake ndio makipa bora wanafikia hivyo, kwa sababu hajafika miaka 35, sio?
Yeah.
Ni umri sahihi kabisa kwa golikipa. Kadri unavyokuwa golikipa, kuna golikipa kama yule nani wa Italy yule Buffon,
Buffon.
Gigi Buffon.
si mpaka 40 plus
Piga 40.
Aliondoka na 44.
na 44.
Kuna mtu kapiga Red Arrows pale 44 captain.
You see?
Na anausukuma mpira kisawa sawa.
James Chamanga ana miaka 44 na miezi 6 yule, maana alizaliwa Februari mwaka 1980.
Chamanga.
Umeshaona? Kwa hiyo wasingekuwa na ukwasi wa kutosha mchezaji golikipa wa kaliba ya Ray Ngimbi Matampi ambaye anakuwa golikipa bora katika ligi ambayo ina Ayubu Lakred, ina Djigui Diarra, upo ina Aishi Manula, of course yeye alikuja kuumia. Anazungumzia makipa wazuri tulio nao nchini.
Bora. Topa Mustafa, yes.
Unazungumzia Mohamed Mustafa, unazungumzia kina Hamada na makipa wengine wengi tulionao nchini, maana wamevutia kina John Nobo, golikipa aliipa Enyimba ubingwa wa ligi kuu Nigeria msimu kabla msimu uliopita, alafu kina Ngeleka wa Kagera Sugar
Kina Ngeleka. Sasa hivi amekwenda Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji, alafu yeye anakuja kuwa kipa bora katika ligi hiyo.
Yes.
Angeondoka pale ungekuwa wana hela wale.
Nipe sababu ya kupanda boti kwenda Zanzibar kuangalia mchezo huu wa Coastal Union na Azam FC, pamoja na maeneo ambayo tumeyagusia. Nini kinachoweza kumpeleka mtu Zanzibar
Walienda Pemba.
kukiangalia ndani ya pitch New Amaan Stadium? Na huu uwanja hautofautiani na Chamazi kwenye pitch.
Kabisa. Walikwenda Pemba.
Yeah.
Yes, nafikiri ni katika vile vitu muhimu ambavyo benchi la ufundi pamoja na viongozi huwa wanavisisitiza sana. Walau pre-season iwe ni eneo ambalo hautakuwa na mwingiliano ambao utaathiri labda saikolojia yako, mwingiliano ambao uko katika maeneo mara nyingi ulioyazoea. Ndio maana timu zinasafiri. Utaona kuna timu zinatoka Ulaya zinakuja Afrika Kusini. Mara nyingi ni kubadilisha kwanza saikolojia. Unajua binadamu ameumbwa kufanya kazi bora na kuiboresha katika mazingira tofauti aliyoyazoea. Ndio maana Pato unaweza kusema ili nikapate mawazo mapya, ngoja niende Serengeti, mbuga ya wanyama, nikatulie, niangalie tu miti ile na upepo. Kuna vitu vinakuja vya ziada. Hiyo ni saikolojia tu ya mwanamichezo ilivyo. Lakini nafikiri kwa Coastal mazingira ambayo wanafanyia kazi hayapishani sana na mazingira ya Unguja, kwa maana mfumo mzima, hali ya hewa, mazingira kwa ujumla ambayo ndo watayatumia muda mrefu sana.
Ya Unguja.
Wao wanatumia Mkwakwani Tanga, na kwa namna moja ama nyingine ni vigumu sana kubadilisha mifumo tofauti tofauti hasa ya hali ya hewa na kadhalika, kama unakwenda na timu ambayo muda mrefu itatumia mazingira ambayo yanafanana na hayo. Sitaki kuamini kwamba wangeenda labda mazingira ya mikoa yenye baridi kali ama nje ya nchi sehemu ambazo zina baridi kali ingewaathiri. Hapana, kwa sababu hata kwenye Champions League, amini kwenye michuano ya shirikisho, kuna nyakati utavuka stage utakwenda kwenye hatua ya makundi, utakutana na timu zinazotoka kwenye ukanda wenye climate tofauti tofauti.
Na naweza pia kuwa na advantage ya kutumia kwa sababu Mkwakwani inatengenezwa viwanja vya TFF ambavyo ni artificial turf vile vilivyoko pale kwa
Yes. Vilioko Tanga
Nyanjani.
Tanga pale Nyanjani.
Mnyanjani kabisa. Lakini nafikiri kitu kikubwa ni nachotaka kujiaminisha ni mahusiano kati ya Coastal Union na mazingira hayo.
Ndio.
Lakini namba mbili ni proposal anayepeleka mwalimu. Bwana, nitataka ni train na team kwenye mazingira ambayo nitapata utulivu wa 100% ili zile hatua zangu zote za pre-season zikamilike. Na ndio maana hata ukusikia Coastal Union wakishauti sana kwenye pre-season yao. Na bahati nzuri, unajua wao ndani ya pre-season walikutana na mashindano ya Kagame, Dapot Kagame Cup. Miongoni mwa nyakati ambazo hawakuwa na mashindano bora kiukweli. Labda ndiyo ile tunasema mabadiliko yaliyotokea ghafla kwenye kikosi. Nafikiri wachezaji wengi walidondoshwa, wachezaji wengi wapya wameingia. Na unakumbuka hata system yao ya kurecruit, wakati wanang'amua vipaji waliendesha kliniki kubwa Tanga. Wachezaji walikwenda pale zaidi ya 120.
Yeah.
Nakumbuka kama namba nitakuwa nimeikosea nitakuwa tayari kusimama kurekebishwa.
Uko sahihi.
Yeah.
Lakini waliendesha kliniki ya kutafuta wachezaji wengi ambao ni wazawa, which is okay, ni system yao. Timu za aina hiyo kina Mtibwa huwa ndio system yao. Lakini plus wachezaji ambao ilibidi waingie mfukoni, wavunje benki wakafanye shughuli zao. Lakini michuano ya Kagame kwangu mimi haikuwa na test nzuri kwa sababu Mwalimu David Ouma sitaki kuamini alipitia zile fezi zote tatu. Pre-season mara nyingi inakuwa na hizo fezi. Hatua ya kwanza inakuwa kwenye kutengeneza fitness ya wachezaji, stamina, physique. Ya pili itakwenda kwenye eneo la ufundi, ball work, kuchezea mpira, tactics, walimu walete sasa mbinu. Labda msimu huu tutakwenda labda na mifumo minne tofauti.
So at least uwe na wiki 5 au 6.
Kabisa. Na umezungumza vizuri, wiki chache inavyozungumzwa kwenye ile sports science, science ya michezo, hasa kwenye upande wa football, wiki chache huwa ni 6, wanasema minimum. Maximum ni 8, wiki 8 ni miezi miwili. Timu nyingi duniani zilizokomaa walau zinapata basi hata wiki 7 ama hiyo minimum 6. Lakini timu zetu za ukanda huu wa Afrika nyingi akipata wiki 4 anashukuru Mungu. Yaani ni nyingi sana. Lakini ndio maana inakuja kuona, ukiona utofauti wa fitness tunaokuwa nayo timu za ukanda wetu na timu za mabara mengine kama Ulaya na Amerika, unaona kabisa level ya fitness iko tofauti. Unaona mechi ya nitaigusia lakini si iko ndani ya mada yetu, Young Africans dhidi ya Augsburg ya Ujerumani.
Yeah. Itakuja ya dakika 10 zipo. Yeah. Lakini unaweza kaigusia.
Unaona ile level ya fitness unaiona kabisa ndani ya kiwanja. Hawa ambao ndo tunaona kwenye ligi yetu fitness level yao iko juu kuliko klabu nyingine yoyote. Angalia wanavyo struggle kwenye timu ambazo wakikutana nazo za mabara tofauti. Sasa ndio kwenye ile interval ya pre-season, ule muda ambao unatumika kama time, ile time frame ya kufanya pre-season inakuwa wakati mwingine haitoshi kwa kiwango hicho. Lakini kwa David Ouma, michuano ya Kagame kwangu mimi nafikiri ilimpa wasaa mzuri wa kwenda kwenye maabara yake kufanya eksperimenti zake kwa usahihi, kwa sababu alianza kuonyeshwa panapovuja mapema na alikuwa na michuano mibovu tuseme.
Fungwa na JKU, alikuja akatoa sare na wale Dekadaha. Yaani ni michuano ambayo of course ni michuano ambayo haikuwa na ubora sana kwao kwa maana ya kuwatazama, kwa sababu ndo kikosi chao kipya, wanakuja surprise ni michuano.
Fungwa na Luad.
Lakini kwa kwenda Pemba nafikiri namba moja mimi ni ule utulivu ambao walihitaji kuupata pale, lakini mwalimu kufanya kazi nje ya pressure ambayo ingeweza ikapatikana pale pale katika jiji la Tanga. Ni timu ya watu. Nafikiri ukimtoa Simba Sports, Young Africans, ukiwatoa kama wale kina Pan Africans, African Sports na Coastal, unajua ni timu ambazo zina watu wengi nyuma yake.
Cosmopolitan.
Kwa hiyo kuna pressure ambayo wakati mwingine inabidi uondokane nayo ili ukatekeleze unachotakiwa kukipanga kama game plan yako ya msimu. Lakini kwa David Ouma nafikiri huenda alikuwa ni mazingira yake bora sana ya kutendea kazi, kwa sababu anakwenda kwenye msimu ambao ataongezewa muda wa kufanyia muda wake ndani ya mashindano rasmi.
Yeah.
Alikumbuka msimu uliopita alikuwa na muda wa mashindano mawili tu. Muda wake aliuweka kwenye ligi na michuano ya FA ambayo alifika nusu finali.
Yeah.
Kote akifika top 4, kwenye ligi top 4, kwenye shirikisho top 4. Msimu huu atakuwa ameongezewa muda mwingine wa kusafiri kwa ajili ya michuano ya shirikisho, muda mwingine wa kutrain mbinu mpya za shirikisho, kwa sababu leo utacheza na Namungo, kesho utacheza na Kagera, kesho kutwa na Ken Gold. Lakini utaambiwa kesho kutwa unakwenda kukutana na timu za hadhi labda ya kina AS Vita Club kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo unaanza kutengenezewa branches, matawi yako tu ya utendaji kazi. Bwana, maabara yangu itakuwa na ofisi ile ni kwa ajili ya shirikisho tu, kiofisi hichi ni kwa ajili ya shirikisho Afrika, na hapa labda nimetenga ni kispace cha ligi kuu. Kwa hiyo tukitaka kwenda kufanya experiment zetu za ligi kuu tuko pale, shirikisho tutakwenda pale, lazima kuna muda unaongezeka pale. Kwa hiyo nafikiri kwa pre-season ya Pemba, kwa maana visiwani Zanzibar, nafikiri kikubwa ni ule utulivu wa mwalimu kuandaa game plan yake katika mazingira ambayo kidogo yanaweza kuwa yanashabihiana na pale Coastal wanapotoka.
Naam, Rama, tumemsikia Muro jinsi ambavyo ameweza kutupitisha katika picha ambayo inaendana na kile ambacho kinatarajiwa, na ameweza kuweka point nyingine ya msingi kwamba timu hizi zinaenda katika mashindano makubwa, kwamba unaweza kukuta baada ya mechi mbili tatu tu tayari wako huku.
Yeah. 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 Uko sahihi.
Azam akicheza na APR na Coastal Union sijui kapangiwa nani katika mechi yake ya kwanza, lakini wanaenda kwenye mechi hizo.
Yeah.
Yeah.
Sasa hapo mchanganyiko huo wakati unacheza kombe hilo,
Kwanza kwa hiki mnachokizungumza, kwanza ni ushahidi kwamba Coastal sasa wanaenda kisayansi zaidi.
I mean ngao ya jamii samahani.
Miongoni mwa sababu, naongezea tu ya sababu nzuri ambazo mmetoka kuzizungumza, Tanga Pemba kijiografia unajua zinafanana na ni karibu sana.
Yeah.
Lakini kingine, mechi inaenda kuchezwa Zanzibar. Hii mechi wanaenda kucheza na Azam, wanaenda kucheza Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa lazima uende huko. Tangu tarehe 22 wapo Pemba.
Yeah.
Yes. Lakini kingine ni kwamba wajiandae kuishi kwa pressure. Unajua msimu uliopita tumesema hapa miaka 20 plus hawajawahi kumaliza katika nafasi kama hii kuwakilisha taifa. Sasa walikuwa wanaishi kama underdog. Kuna faida unajua kuishi kama underdog. Lakini sasa hawaishi kama underdog. Kwa sababu kumbuka, hebu fikiria ukiondoa Yanga, Azam, Simba wanafuata wao. Hebu fikiria maduda matimu makubwa makubwa mengi katika ligi kuu ukiyataja yote yako chini ya Coast. Yaani Namungo pamoja na uwekezaji wake wote na uwanja wao upo wanaotumia kule wa Majaliwa wako chini yao. Singida Black Stars ukitajiwa rasilimali watu walio nao uwanjani ambao ndio Ihefu ilikuwa kina Kiso Mangolo, wote wako chini ya Coastal Union. Na nyingine zote zitaje, Dodoma Jiji, nani, JKT, wote wako chini ya Coastal Union. Maana yake msimu ujao waenda kuishi kwa pressure.
Yeah.
Na kwa sababu hiyo ndio maana hata kwenye mipangilio yao ya pre-seasons, namna ya kujiandaa, unaona wanaenda kisayansi zaidi. Lakini hata usajili wao unaona waliowatoa na walioongeza. Tumetaja hapa mabekibeki wakati walio kina Mukrim Isa, lakini mpaka kuna Angwis. Alafu na miaka 20, maana Coast wanawekeza kwa faida uwanjani, lakini na biashara pia.
Yeah.
Washaona utamu wake, washauza Mwamnyeto, washauza Ame, Lami Kilawi, dili likienda vizuri wanaenda kuingiza tena fedha, washaona. Kwa hiyo wanaosajili pia unaona muondoa Felimu Lumba ambaye umri kidogo umeenda, sasa wana Angwis wamemtoa KCCA, ana miaka 20, beki wakati mzuri sana. Lakini ukitaja hao kina Abdalla Hassan, ukitaja kina Mukrim wameimarika. Lakini mbele wamemleta sasa mzoefu kwenye ligi, sasa tunazungumzia Baraka Yusuf.
Yeah.
Wametoa Kagera Sugar bila shaka.
Yeah.
Wamemleta pale.
Yuko juu pale.
Yes. Sasa na Ngawina yote katika kuimarika, kuona kwamba kwenye ligi wanaendelea kufanya vizuri, Lakini kimataifa wawe na mchanganyiko wa wazoefu ili waende kufanya vizuri.
Safi sana.
Yes.
Mchanganyiko wa kimataifa kupata uzoefu, hilo ndio ambalo analimalizia Ramadhani Mbwaduke, na tunaenda katika matangazo. Tunarejea hapa kujua ni uzoefu gani huo anaugusia. Twende katika matangazo. Naam, tuko katika sehemu ya mwisho ya kipindi na tukiwa tunazungumzia kile ambacho kitakuwepo katika siku maalum kabisa tarehe 8 ambapo timu 4 zitakuwa uwanjani kutafuta nafasi ya kucheza fainali ya kuwania ngao ya jamii. Na nipo na Ramadhani Mbwaduke pamoja naye Goldison Muro tukiwa tunamalizia kipindi hiki katika yale ambayo tunayatazama kwa timu mbili kwanza, Azam na Coastal Union. Na baadaye kidogo tutagusia wale wababe wawili.
Yeah.
Naam, ulikuwa unamalizia hapa hasa kuhusiana na
Yeah. Kwenye swala la uzoefu.
uzoefu.
Yes, na uzoefu unaanzia hata katika maandalizi ya timu yenyewe, uundaji wa kikosi, ufanyi panic buying tunasema, tunaenda shirikisho basi wewe unachukua chukua tu. Utachukua chukua alafu unakuja je, wana fix kwenye mfumo. Kwa hiyo hapo unaona kabisa mpaka dakika wameenda kwa utulivu huo. Lakini kwa sababu tuna connect na ngao ya jamii, ni mechi ambayo pia pamoja na kutaka kufanya vizuri waende finali, ni ya kisasi kwao. Waliowatoa kwenye mstari kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB ni Azam. Tena kwa wanasema ile well beaten 3-0. Watu wote ambao tulikuwa tunafuatilia ligi kuu, tunafuatilia Coastal Union kama uamini hivi, Coastal anapigwa 3-0. Wakati kwenye mechi mbili za ligi kuu palikuwa hapatoshi. Umeshaona? Yes, kwa hiyo kabisa hii mechi itakuwa ya kuvutia sana.
Usukumani ile ilikuwa.
Ni Zanzibar ambako Azam katika rasilimali watu wao wanao wachezaji ambao nyumbani.
Nyumbani.
Coastal Union nimekuambia Mukrim Isa sasa hivi ni gumzo Zanzibar, beki wa kati ndio nyumbani. Kwa hiyo
Kwa hiyo wale wababe Jang'ombe wapi wapi pale kila mmoja.
yes, ndo penyewe. Kwa hiyo mechi itakuwa tamu sana. Kuhusiana na ile mlifafanua vizuri kuhusu sababu ya kwenda Zanzibar.
Yeah.
Kuna yale ya kiufundi ametoka kuzungumza Muro. Kwa sisi ambao ni nje ya Azam, nje ya Coastal Union, ni wadau, tuna kila sababu ya kwenda Zanzibar. Kwanza kwenda kuenjoy mazingira mazuri kitalii. Zanzibar uzuri wake kila point unaokanyaga ina kivutio cha utalii.
Yeah.
Hilo moja. Lakini pili, ule uwanja ule ni state of the art.
Kabisa.
Chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi walichokifanya pale marvelous. Umeshaona? Lakini pia na aina ya timu zenyewe zinakwenda, sio unga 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 mwana, ni timu very strong, zimeji-identify, zimejionyesha kitambulisho chake katika ligi kuu iliyopita. Coastal Union wakikufunga goli moja msimu uliopita, kurudisha shughuli. Azam ukiingia kwenye mfumo ndo unakula kama zile 3-0. Yes, kwa hiyo ni mechi ya kuvutia ambayo tutapaswa kwenda kushuhudia. Yeah.
Sasa tumalize na kimoja.
Naam.
Tupo na Zanzibar, lakini kidogo tumeangalia Simba Day, tumeangalia Yanga Day, Mwananchi
Yeah.
Kabisa.
Day.
Ndio.
Makocha wote mimi nimeona mtego. Sasa sijui nyinyi wachambuzi. Tulichokiona Simba Day na Yanga Day ndio tunachoenda kukiona tarehe 8. Nianze nawe Muro.
Dai bwana, huo mtego tuutegue kwani? Ah, pagumu, pagumu sana.
Sisi tumeziangalia timu.
Yeah, yes.
Tumeziangalia kweli. Yes.
Tumeziangalia timu.
Yeah.
Ni kweli. Ni kweli kuna nyakati ambazo kwenye michezo yao ya kilele cha sikukuu zao, kuna nyakati kama makocha walikuwa wanavuta handbrake kwa wakati fulani, wakati zile password zinakaribia kufunguka walikuwa wanazima simu.
Ndio.
Yaani nimeangalia Simba iliyocheza kwa vipande vitatu.
Yeah.
Kikosi kilichoanza, kuna kile cha kati kiliingia second half, afu kuna kilichomaliza cha wachezaji wengi ambao mara nyingi hawapati muda mrefu sana wa kucheza kiwanjani.
Yeah.
Game time yao sio kubwa, kina Duchu. Lakini utaona kwa vipindi hivyo ilikuwa ni kama grafu ambayo imeanza chini ikapanda ghafla afu ikarudishwa pale chini.
Yeah, sure.
Utaiona Simba kwa wakati huo kuna wachezaji wachache ambao japo uwanja wa mazoezi ndio huo unaamua nini tutakiona kwenye lineup ya mchezo, lakini kuna vitu vinadhihirika. Uzuri football haichezi chini ya uvungu, iko hadharani.
Hadharani.
Kwa hiyo ukiangalia Simba Sports kipande chao cha pili kinaweza kikanipa uhakika wa kuona ndio kinaweza kikawa na nguvu sana katika nyakati tofauti tofauti, lakini bado tunabakia na aina ya mpinzani anayekuja ni wa aina gani, kwa sababu wakati mwingine usisherehekee tu kuwa timu ilicheza vizuri, lakini ina wachezaji sita ambao ni offensive wanashambulia. Ukicheza na timu ambayo inakulazimisha na wewe ukae nyuma ya mpira, usitegemee hao sita utawaona wote uwanjani.
Shughuli.
Kuna nyakati utatakiwa uone wachezaji ambao hawakuvutii Kwa anachokifanya uwanjani. Hana vitu kama burudani kwenye macho yako, lakini ana vitu ambavyo ni faida kwenye matokeo ya kiwanja. Kwa hiyo bado kuna wachezaji nawaona kwa lugha ya mashabiki kwa upande wa Simba Sports, kuna wachezaji wanaowataja kama ndio ukilala ukiamka utamtaja yeye, lakini kwa lugha tu ile ya kimbinu, ile tactical language, unaona kuna wachezaji ambao hawaimbwi lakini ndio watakuwa moja kwa moja. Young Africans nimewatazama pia jana, rhythm yao ndani ya kiwanja haijabadilika sana, kwa maana ubora wao, lile daraja lao liko pale pale. Mechi ya jana ni kama bonanza, kila mtu aingie aguse atoke, lakini unaona kuna ule uti wa mgongo usiobadilika. Kuna wachezaji wawili ambao hawaimbwi sana sana sana, si vipenzi sana midomoni mwa wachezaji, mwa mashabiki, lakini usitegemee Gamondi kwenye michezo yote ya kimaamuzi atawakosa Mudathiri pamoja na Max. Yani ndio wachezaji ambao hawana, tunasema ule mvuto wao wa kutamkwa kwenye matamasha na kadhalika, lakini ile energy yao unaiona bado Gamondi anahitaji sana kuelekea kwenye mchezo huu, kwa msimu mzima.
Yeah.
Lakini kwa mchezo tu wa dabi so far naona kinachokwenda kuongeza mvuto wa mchezo huu labda kutokea kwenye engo ya Simba ni nishati unayoipata mpya kwa wachezaji ambao wanaonekana umri wao uko average, umri wa wastani.
Nirudi kwako Rama, tukiwa tunamaliza hizi dakika tatu takriban 4.
Yeah. Ndio.
Ulizungumzia Tanga, Gamondi ndio alikuwa amekabidhiwa timu. Kwa Mkapa, Fadlu Davids ndio amekabidhiwa timu. Hapo sasa mwaka jana ilikuwa upande huu, mwaka huu iko upande huu.
Yeah. Yeah.
Yeah, sure.
Kuwa na timu na kuzoea ligi na kuwa na timu kwa mara ya kwanza.
Yeah. Kuna faida na hasara zake, lakini faida mojawapo ni kwa opponents, kwa wapinzani kuto kujua sana mbinu zako katika ligi kuu. Maana wanaweza kukuona ukiwa kwingine, lakini katika Tanzania, mazingira ya Tanzania na wachezaji wa Simba, pengine mpinzani wako anaweza asipate nafasi nzuri sana ya kukusoma, ambayo hiyo kwako inakuwa ni faida, kwa sababu mbinu zako mpinzani wako hajazioni uwanjani, sio kabla kwa kiasi cha kutosha. Lakini hasara ni kwamba na wewe unakuwa kuna baadhi ya vitu hujavizoea kwa opponent, kwa mpinzani, unakuwa unakumbana navyo. Lakini kwa ufupi tu nikigusia hata mlipozungumza hizi kuelekea mechi hii ya dabi, ni kwamba hawa makocha katika hizi mechi za maonyesho pre-season, maana kwa mashabiki unajua wanachukulia kweli kweli, wanatafuta matokeo, lakini kwa makocha no.
Serious.
Na ushahidi ni kwamba wewe tangu lini kocha anataka matokeo? Wachezaji 11 wanaoanza kipindi cha pili anatoa wote na jezi wanabadilisha. Ushaona? Ali Salim ameanza akajivunja ile dakika 31 ili mwenzake aingie. Wala kaingia Hussein Abeli, nadhani akaja kuingia Musa Kamara. Lakini Yanga fikiria substitution ya kipindi cha pili. Anatoka Kibwana Shomari, umeona? Halafu anaingia Dennis Nkane, ndo beki mbili.
Anaingia Dennis Nkane.
Halafu baadaye anakuja kutoka Max, anakuja kucheza kwa Dennis Nkane fullback ya kulia.
Fullback ya kulia.
Unaona hii vurugu vurugu. Lakini kuna wale wachezaji Muro anapenda kusema skeleton au piga ua garagaza.
Mitego hiyo.
Fadlu Gamondi hawezi wakagambo kwa baadhi ya nafasi.
Sure kabisa.
Djigui Diarra sioni kama ataacha. Vinginevyo awe na matatizo ya kiafya kwa sababu ni binadamu au kuna jambo lingine lolote. Lakini kwa Simba japo ni mpya, nashawishika sana kwamba Musa Kamara kuna uwezekano akajitwalia nafasi. Lakini sasa mzoefu pale ni Ali Salim na amekuwa akifanya vizuri na ndiye kimsingi alichangia sana kutovusha ushindi katika mechi dhidi ya Zambia. Umeshaona?
Yeah.
Lakini Musa Kamara ni mchezaji mwenye profile kubwa, urefu futi 6 na inchi 1, lakini kwenye ligi ya mabingwa kwa mfano kacheza mechi 17, dakika 1645 upo. Alafu lakini vile vile katika dakika alizocheza 645, kapiga pasi 488, 267 zimefika, yeye ni kipa. Pasi 87 kwenye nusu ya pili ya uwanja kwa wapinzani. Huyu Musa Kamara. Na baadhi ya mashabiki, natumia fursa hii kuwaambia watazamaji wako, yule Kamara aliyefungwa na Simba 7 akiwa na Horoya, sio Kamara huyu. Horoya wana Kamara wawili. Kuna Kamara inaanza na K, anaitwa Mohamed Kamara, ni raia wa Sierra Leone, ndo aliyefungwa 7 kwa Mkapa. Alafu kuna Musa Kamara, huyu ni raia wa Guinea, ndiye ambaye aliwezesha Simba kufungwa.
Wengine.
Yaani aliwezesha Horoya kushinda 1-0 kwa sababu alibania Simba, alipiga mashuti 12, matatu on target, yote kacheza. Wao walipiga mashuti matatu on target, ndiye yeye kafunga moja wapo ile dakika ya 60 na wakashinda. Yule aliyebania Simba yule ndio huyu Musa. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwenye hii dabi kuna baadhi ya wachezaji Yanga kwa mfano Gamondi sema na Simba zote kwa pamoja, ukiuliza mashabiki wapange vikosi, sioni hata mmoja atapatia 100 100. Wachache sana watapatia kwa sababu ya aina wachezaji waliopo kikosini. Fikiria kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Mzamiru Yassin pea hii, halafu anakuja kuingia Debora Fernandes, anaingia na Okejepha.
Okay, Jeff Augustine.
Sasa wewe shabiki unapangaje hapa katika huu mchanganyiko? Yanga pale mbele pale unakuta kuna Prince Mpumelelo Dube ni shooting accuracy namba 3. Namba 1 katika timu ni Jabaleke katika ligi msimu uliopita, mechi 9 kapiga shuti 19, 14 on target, goli 8, assist 1. Ndio shooting accuracy namba 1. Namba 2 ni Gede hayupo. Namba 3 ni Prince Dube, mashuti yeye kapiga 26, 17 on target, ana goli 7, assist 2 akiwa Azam.
Na wote wamecheza mechi chache tu.
Na wote wamecheza mechi chache. Yule Dube kacheza mechi 12 dakika 734, Baleke kacheza mechi 9 dakika 443. Lakini hapo hapo unajikuta hapa sasa kuna Pacome, kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Duke Abuya, kuna Mudathir Yahya Abbas ambaye huwa anafunga bila kuonekana. Unapangaje wewe shabiki? Anajua Gamondi mwenyewe.
Huo ndo mtego ambao nilikuwa nauzungumzia hivi sasa kwamba mechi hii ya watani wa jadi itaendana na zile siku zao walizosherehekea. Nadhani jibu umelipata na una kila sababu. Namba 1, kwenda uwanjani. Namba 2, kulipia kisumbuzi chako.
Kifurushi.
Jamani, na mimi naomba ni declare kabisa hapa. Zile simu za dakika ya mwisho naweka kindege.
Pato, kabla hujamaliza kwanza wakumbushe pia kulipia, wakishamaliza pia wale ambao hawajafuata vizuri instructions. Azam kuna mifumo katika kuboresha, kuna namna fulani ya kufuata. Kuna wengine wanalipa alafu waone ana panic wakati maelekezo yapo wazi, wamekuwa wakiyatoa karibu mwezi mzima.
Yako pale pale.
Ulizia panapostahili, fuata mitandao ya kijamii ya Azam, utaona maelekezo pindi utakapoona kuna changamoto, channel za sports uzipati. Kuna mambo machache sana ya kuyafanya utayapata.
Safi, Mbwaduke amewahi kulikamilisha hilo na ni kwamba fuata zile taratibu pale Azam 1. Kuna kila wakati zinapita zile namna za kukwamua kile ambacho kimeshindikana kwako, lakini kwa kukumbushia tu, lipia kisumbuzi chako mapema. Kuna mwendo mdundo Unguja, mwendo mdundo Taifa kwa Mkapa. Sasa hayo yote kote hatuwezi tukaenda Watanzania, wapo watakaofanikiwa, lakini sisi tutafanikiwa tupate burudani tukiwa tunachanganywa mapicha kutoka Azam Media. Na ukumbuke vifaa vipya vipo, kwa hiyo usikose uondo huo kama Ulaya. Sasa tutaonana wiki ijayo. Hapa ndio tunamaliza.